Khabaith. Kwa hivyo fa'tazilu nisaa fil mahidh, waepukeni wanawake zama za hedhi, yani msiwakurubie ile sehemu, ama msikurubie ile, yani msimkurubie yule mwanamke kwa kitendo cha ndoa au kwa mapenzi. Kisha tukaambiwa wala takrabuhunna hatta yathurna, msiwakurubie, yani msikurubie ile sehemu mpaka watahirike. Na haitoshi pia kutahirika, fa idha tatahharna, wanapojitahirisha, yani wanapooga janaba, faatuhunna min haythu amarakumullah, waingilieni ile sehemu, min haythu, ile sehemu ambayo Mola amewaharamishia. Na huno ndio Uislamu, ndio kaida aslia, ndio kaida ya asili, ni kwamba pahali penye usafi ndio Uislamu waruhusu, penye uchafu Uislamu hauruhusu. Sasa baadhi ya wanazuoni wetu watuambia, ikiwa tumezuiliwa kulala na mke wetu au wake zetu wakati wa hedhi kwa sababu ya adha, kul huwa adha, yani mwenye akili kwa nini asifahamu kwamba kule nyuma kuna udhia saa zote masaa 24? Madaktari wamethibitisha kwamba intiswabu dhakar, yani ikisimama ule uchi wa mwanamume ukaingia pahali popote huwa ni kama mdija. Wale waliosoma physics nafikiri waelewa, waliosoma fizia, ule mdija ukiutia katika maji waingia maji. Kwa hivyo na ile dhakari ya mwanamume waikivuta ule uchafu ambao ni muntin, ni hatari. Hii ni kaida, manake mpaka tuzungumze waziwazi. Ama mwanamke tutaeleza madhara yake mengi zaidi, lakini mwanamume mwenyewe akiingilia nyuma, sawa akimwingilia mwanamume akimwingilia mwanamke, huwa yuwavuta ile sehemu ya choo, aweza kupata maradhi ya mkojo, aweza kupata maradhi ya kisonono, aweza kupata maradhi mengine. Sasa je, mwenye akili tu mwanzo, kabla hatujaingia huko deep, ni sawa Muislamu atanena hichi kitendo ni halali? Hawezi kunena ni halali. Hiyo nukta ya kwanza tuishike, ndio nikasema nitazungumza haraka haraka. La pili, wanazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wote wameafikiana kitendo cha kumwingilia mwanamke kwa nyuma mbali na mwanamume ni haramu kwa ijmai.
Adbarihinna, masala ya kuwaendea wanawake kwa lugha maarufu kinyume na maumbile ni masala mukhtalafun fi, ni masala wanawazuoni wamekhtalifiana.
Ama kuhusu Ahlus Sunna wal Jamaa wameafikiana, nisikilizane vizuri, Ahlus Sunna wal Jamaa wameafikiana kuwa kitendo cha mwanamume kumwingilia mkewe kinyume ni haramu, tena ni haramu. Na akiendelea tena mara ya pili, yani ule mume akaendelea kutaka tena hicho kitendo, mke ana uwezo wa kwenda kwa kadhi akapeka mashtaka, na kadhi atamkomesha ule mwanamume. Akiwa hakukoma, ana uwezo wa kumfusahisha ndoa. Madhahabi yote ya Ahlus Sunna wal Jamaa, ana uwezo, akifanya mara ya kwanza atapewa indhari, ataonywa, atapewa onyo kali. Akijaribu tena mara ya pili, ule mwanamke akienda kwa kadhi aweza kumwatisha, ana uwezo kadhi ya kumwatisha. Haya ndo madhhabi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na wameafikiana wanazuoni wote wa Ahlus Sunna katika vitabu vao vya fikri. Narudia tena, katika vitabu vya fikri. Fikri maana yake ni mtu ameipata aya ya Qur'ani, amepata hadithi, kisha na yeye atoe kauli yake, anene kwa kuwa hii aya yafidisha kadhaa na hii hadithi yafidisha kadhaa, kwa hivyo hukumu ni kadhaa. Mfano, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuharamishia khamri, shizi ama tembo ama ulevi katika Qur'ani, na hadithi za Mtume zimekuya. Kisha mwanachuoni anene kutumia khamri, kutumia tembo ni haramu. Hii ndio inaitwa fikri. Yale maneno ya Mungu na Mtume yeye ameyatukua, kisha ndo alivyofahamu akanena. Hii ndio inaitwa fikri. Sasa mimi nazungumza kuhusu vitabu vya fikri vya Ahlus Sunna wal Jamaa. Hakuna hata kitabu kimoja kilichohalalisha kitendo cha kumwingilia mkewe mtu au mke wake kwa nyuma katika dubur. Hiyo hakuna. Tahaddi, challenge tumeitoa, mtu atuletee kitabu kimoja tu cha fikri ambacho kimenena yule mwenyewe amekitunga. Mfano Imam Malik ametunga kitabu chake cha fikri, unaambia hii amehalalisha, Al-Mudawwana mfano na mfano wake. Imam Shafi ana vitabu zake za fikri, unaambia huyu amehalalisha. Uniletee mwingine Imam Ahmad bin Hanbal, unaambie huyu amehalalisha. Vitabu vya wanazuoni wao ambao wamethibitisha kwamba mwanachuoni fulani amehalalisha. Hilo hakuna kwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Na hilo la ijmai kwamba wanazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wameafikiana na Ahlul Bait. Tukana na Ahlul Bait, wajua kuna ushindani. Kuna ibara moja shiri yasema kullun yad'i waslan bi Layla wa Layla la yuqirru lahum bidhaka, kila mmoja adai mahusiano na Leila, lakini Leila hawakubali wote. Mimi nasema Leila ni wangu, wewe wasema Leila ni wako, lakini sote ametukataa Leila. Kwa hivyo wajinga ni nani? Ni sisi. Sasa hawa Ahlul Bait, sisi Ahlus Sunna wal Jamaa twasema ni wetu, ni wazee wetu, ndio tumetoka kwao. Ahlus Sunna wal Jamaa wasema Ahlul Bait kuanzia Sayyidina Ali bin Abi Talib mpaka siku ya Kiyama, mpaka Sayyidina Al-Mahdi atakao kuzaliwa na wengine watakao kuzaliwa baada yake, wote hawa ni Ahlul Bait. Sasa hawa Ahlul Bait ni wa Ahlus Sunna ama ni wa Shia? Ahlus Sunna wal Jamaa wasema ni wao na Shia wasema ni wao. Nani aliwafuata Ahlul Bait? Tutasikia hapa leo aliwafuata Ahlul Bait. Mashia wote wakubali, wote Mashia, Ithna Asharia, Zaidia, Ismailia na wengine zipote zingine za Kishia, wote wakubali kwamba Ahlul Bait hawakufanya hichi kitendo, na mtu akuthibitishia Ahlul Bait mmoja amefanya hicho kitendo. Kwa hivyo ina maana Ahlul Bait wako sawa na Ahlus Sunna wal Jamaa, kichi kitendo kwao ni haramu. Na kitabu kimoja ambacho kimetaja hayo ni Wasailu Shia juzu ya 20 ukurasa 145. Aliulizwa Alimamu Sadiq, Sayyidina Jafar Sadiq, wewe wafanye hichi kitendo? Akasema la. Na lingine upande wetu tumepokea hadithi kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib, aliulizwa, waonaje Amirul Mu'minin, waonaje kuhusu mtu kulala na mke wake kwa nyuma? Akasema dhalika lutiyatu sughra, hiyo ni liwati ndogo. Yani kuna liwati kubwa ni mwanamume kwa mwanamume,